Fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. As-salatu iliyokusudia hapo ni salatu Idi Nahri, na idi hii ni yaitwa Idu Nahri. Fasalli lirabbika wanhar, uswali na uchinje. Lakini leo imebadilika, imekuwa ni Idul Haji, na watu wa vyombo vya habari wanatangaza Idul Haji. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja Idul Fitri na Idul Adha, Idi ya Fitri na Idul Adha. Adha ni ile udhiya, kuchinja, ambayo ile fasalli lirabbika wanhar, an-nahr ni kule kuchinja. Kwa hivyo kuswali ndio ibada ya pili tukufu katika ibada kama hizi za siku 10. Ibada ya tatu ni al-udhiya, wanhar, kuchinja. Kuchinja nayo ina fadhila kubwa, ina khairi nyingi. Miongoni mwa khairi zake Mtume sallallahu alaihi wasallama asema, ma amila ibnu adama min amalin fi mithli hadha al-yawm ahabbu ila Allah min ihraqi dami, hajafanyapo mwanadamu ama Muislamu katika siku hii ni ya Idi amali ambayo yamfurahisha Mwenyezi Mungu kushinda kule kuchinja, ihraqi dami, kumwaga damu ya ule mnyama anayechinja. Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa hadithi aliyopokea Sayyidatuna Aisha, dhaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama bikabshaini amlahaini dhabahahuma biyadihi sharifa. Mtume sallallahu alaihi wasallama alichinja udhiya wake kondoo wawili ambao kwamba walikuwa na mapaku mapaku, aliwalaza chini akawa amekanyaga ile mikono ya ngamia, Mtume akiweka mguu wake kumzuia, na akamchinja, akawachinja yeye mwenyewe kwa mikono yake, na akasema, Allahumma, hawa niliowachinja moja ni wangu mimi na watu wangu, na moja ni kwa niaba ya ummati wangu. Kwa hivyo ni sunna kubwa kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amemkunjua, Mwenyezi Mungu amempata neema, achinje. Madamu neema unayo, na wewe chinja kulingana na nafasi yako. Ikiwa ni mbuzi moja mchinje, ikiwa ni wawili, ikiwa ni watatu, kama vile Mwenyezi Mungu alivyokupa neema.